Usikii sasa mazee, uko hivyo pande ya Haiti ni ngori bana. Kuna watu watatu wanajeshi wenye wamegenya, lakini mpaka saa hizi haijulikani ni wanajeshi wa gani na ni wa mtaa gani, like identity bado haijajulikana mazee. Sasa serikali yao through Prime Minister bana ndiye amekuwa anaachilia statement, anasema that hiyo shughuli ya au mabazenga kugenya ili happen mtaa fulani inaitwa Kenscoff, unanipata? Na hii ni after magangs wenye wana terrorizing hiyo mtaa mazee wali attack hao wanajeshi na wakawafanya mazee wakaingia ingia Sayuni. Sasa mazee alikuwa anasema that it is with deep sorrow that ana announce hii demise ya our heroes. In fact amesema that our fallen soldiers mazee ni heroes wenye mazee walijitolea kupay ultimate price ya freedom, because mazee lazima price ilipwe mahali. Alikuanga na upload mazee akisemanga that hawa wanajeshi waliamua mazee kusacrifice kila kitu wenye wangeweza bana kudedi kama wameshikilia silaha wakipigania hiyo nchi mazee ipate peace yao. Na bado mazee alikuwa anasema ati lazima wataendelea kupigana kama bado serikali kwende aje ama kwende aje mazee ku make sure that gang violence hiyo mtaa mazee itaisha, unanipata? Juu mazee unajua gang violence huko hivyo ni ngori, sababu imeterrorize almost 80% ya hiyo area na ika displace mazee over wasemita wa. Sasa tunacheki hiyo ni population nyingine bigi mazee. Noma sana. Acha tucheki mazee itakuwa ni namna gani wakisha reveal hizo identities za hiyo mbogi na pia nationalities mazee. Ndio, I hope mazee hakuna msee wetu mwingine. Unajua so far mazee hapo hivyo kuna wasee wawili na tuko na masoja so nane hivi hiyo mtaa, unanipata? Hata actually si mwaka moja inafaa kuisha, ni July ndio hawa wasee wako huko hivyo mazee warudi. At least mazee. I really hope bana haita extendiwa hiyo time, but hivyo ndio kuko saa hizi wadau.